بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea katika risala hii ya Samatu Sheikh Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, ambayo inaelezea hukmu al-ihtifali bil maulidi nabawi, hukumu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa alaykum salam. Na jana tulifika katika karatasi baadhi ya chapa nambari 8 ambapo akielezea walqaidatu ash-shar'iyya, na msingi wa kisheria ambako kwa nyuma walielezea kuwa hizi mawalid wako baadhi ya wanachuoni alulama almutaakhirun, wanachuoni waliokuja baadaye walisema yanafaa kufanya itakapokuwa hayaja kusanyika ndani yake munkarat, kama vile kufanya ghuluu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuchanganyika baina wanawake na wanaume, au kutumia ala zile za miziki na pumbao. Wakadhania wakasema kama yataepukaniwa hayo, jambo hilo litakuwa ni bid'a mzuri, kwa na katika min albid'i alhasana. Sasa shekhe akawajibu akasema, walqa'idatu ash-shar'iyya, na msingi wa kisheria, raddu ma tanazaa fihi nnas, ni kuyarejesha yote ambayo watu watazozana, tanazaa, watazozana fihi, ndani yake, annas, watu, tuyarejeshe ila kitabillah, katika kitabu cha Allah, Qur'an. Qur'an ndio ambayo itakayotuhukumu sisi, wa sunnati rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tuyarejeshe mambo hayo katika sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama qala Allahu azza wa jalla, kama alivyosema Allah aliyakuwa ametukuka, azza hala kaunihi azizan, jalla hala kaunihi jalilan. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ati'u Allah, mtiini Allah, wa ati'u rasula, na mtiini mtume. Lakini ilipokuja neno la watawala akasema Allah wa ulil amri minkum, wala hakusema wa ati'u ulil amri minkum. Yaqulu ba'd almufassirin, anasema baadhi ya wanachuoni wa tafsiri ni kuwa hawatawala hawatotiiwa isipokuwa katika maamrisho pale watakapomtii wao Allah na mtume wake, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ta'atu fil ma'rufi, hakika si vinginevyo taa kumtii mtu ni katika mambo mema. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah. Kwa ndio maana Allah hakusema wa watiu ulil amri minkum, hakusema ulil amri minkum, la, akasema wa uli, manake wau al-atfi inamaanisha, inafidisha kuwa wao watatiiwa pale muda wa kuwa itakuwa wanamtii Allah na mtume wake. Wa ulil amri, hapa uli maana yake ai wa ashab, wale watu. Al-amri maana yake wanakusudia ulil amri. Wanasema baadhi ya wanachuoni wa tafsiri Wengine wao wakasema ni watawala, min al-umara, watawala ay alwulat, na baadhi ya wanachuoni wa tafsiri wakasema hapana, wanaingia wote, min al-umara wal ulama, watawala na wanachuoni. Na hii ndio tafsiri ambayo wanachuoni wengi wamekwenda, kwa wanaingia watawala na wanaingia maulama. Minkum ay min almuslimin, katika Waislamu. Nakusudia minkum ay min almuslimin, katika Waislamu. Lakini maana yake idha amarakum bi ta'ati llahi wa rasuli, pale watakapoamrisha watawala hao kumtii Allah na mtume wake, na nyinyi mtatii. Fa in tanaza'tum, mahalu shahidi wa hii aya ambayo tunaitaka sisi, aya mambo mengine mambo mengine. Fa in tanaza'tum ay ikhtalaftum, kama mtakapotofautiana mukazozana, fi shay'in, katika kitu chochote, farudduhu, fi shay'in yani rakira, kitu chochote, farudduhu, kirejesheni kitu hicho, ila Allahi, kwa Allah, ay ila kitabihi, kirejesheni katika kitabu chake ambayo ni Qur'an, al-Qur'anul Azim, warasuli, na irejesheni kwa mtume wake. Na anasema almufassirun ay muddat hayatihi, wakati wa uhai wake irejesheni kwake mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, wa ba'dahu, na baada ya kufariki kwake, ila sunnatihi, katika sunna zake, turudini katika sunna zake. Maanake ai ikshafu alayhi minhuma, yale mambo yenu yafichueni katika nini? Katika Qur'an na Sunna, mkahukumu pale mkitofautiana nyinyi Waislamu. Kwa sisi tumepewa kidhibiti maalum Waislamu, tunapozozana katika jambo lolote la dini, basi turudi wapi? Katika Qur'an na Sunna. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Maana yake wanasema wanachuoni ai arraddu ilayhima, ikiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho, basi mtarejesha mambo yenu katika Qur'an na Sunna. Dhalika, jambo hilo kufanya hivyo, khairul lakum, ndio maana yake ai khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, minatanazu'i, kuliko kuzozana, wal qawli birrai, na kutumia rai. Mimi naona hapa, mimi naona hapa ni la, rejeni kule, khairul lakum wa ahsanu ta'wilan, na huko ndio kwenye mwisho mwema. Tawila maana yake ai maalan, ndio kuna mwisho mwema. Kwa aya inaonyesha mahalu shahid, tunapozozana Waislamu turejeshe mambo yetu katika Qur'an na Sunna. Waqala ta'ala, akasema Allah alikuwa ametukuka, wa makhtalaftum fihi min shay, wala hamutafautiani nyinyi Waislamu katika kitu chochote, ai mahma ikhtalaftum fihi min al-umur, vovote mtakavyotofautiana nyinyi Waislamu katika mambo. Wa hadha, anasema nachuoni, amun, inaenea fi jamii al-ashya, katika mambo yote tukitofautiana sisi Waislamu, fa hukmuhu ila Allah, hukumu yake iko kwa Allah, ai manake huwa al-hakim, Allah ndio mwenye kuhukumu, fihi bikitabi, katika mambo hayo kutumia kitabu chake, wa sunnati nabiyihi, na sunna za bwana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu wakitofautiana mambo yao wanayarejesha katika Qur'an na sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala anasema waqad radadna hadhihi almas'ala, na kwa hakika tumeyarejesha mas'ala haya. Aya anakusudia wa hiya alihtifalu bilmawalid, nao ni kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila kitabillahi subhanahu, katika kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka Alquran. Fawajadnahu, tukayakuta mambo haya, ya'muruna bittiba'i rasuli sallallahu alaihi wasallam, kitabu hicho kinatuamrisha sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima jaa bihi, katika yale ambayo amekuja nayo, wayuhadhiruna, na kitabu hicho Qur'an kinatutahadharisha sisi amma naha anhu, katika yale ambayo ameyakataza nayo. Allah anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab, ay shadidul iqab lilmukhalifin. Allah ni mwenye kuadhibu mno kwa wale wenye kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim.
Kwa hiyo Qur'an inatuamrisha tufuate yale maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhbiruna, na Qur'an inatuelezea sisi bi anna Allah subhanahu, kwa hakika ya Allah aliyekuwa ametukuka, qad akmala lihadhihi al-umma, kwa hakika amekamilisha katika umma huu dinaha, dini yake. Walaysa hadha al-ihtifal, wala haina huku kusherehekea, mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, si katika yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusherehekea chochote kile, kusherehekea maulidi. Fayakunu laysa min ad-din, basi inakuwa jambo hilo si katika dini, alladhi ambayo akmalahu Allahu lana, ambayo Allah ametukamalishia sisi, wa amarana biittiba'i rasuli fihi, na akatuamrisha sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hilo. Maulidi haingii. Waqad radadna dhalik, na tumerejea katika jambo hilo, aidan vile vile, ila sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam najid fiha, hatukupata hayo maulidi katika sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake hatukupata annahu fa'alahu, kuwa yeye hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hayo maulidi. Tuleteni hata hadithi dhaifu, acha dhaifu naona mbali, tuleteni hadithi hata ya uongo, maudhu hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisherehekea mazazi yake, hakuna. Wala amara bihi, wala hakuamrisha watu wafanye hivyo, wala faalahu ashabuhu, wala hawakufanya jambo hilo masahaba zake radhiyallahu anhum ajma'in. Faalimna, basi tunajua, bidhalika, katika jambo hilo, annahu laysa min ad-din, kuwa si katika dini, bal huwa min al-bid'i al-muhdatha, bali ni katika uzushi uliozuliwa. Wa min at-tashabbuh bi ahli al-kitabi, nao ni katika kujifananisha na watu wa kitabu, min al-yahudi wan nasara, katika mayahudi na manasara, fi a'yadihim, katika maidi yao. Mayahudi wao manasara, ikifika Disemba tarehe ngapi? 29, sio 25? Naam, barakallahu fikum, wanasherehekea Christmas, miladu Isa. Sasa Waislamu nao walipokuja na wakawaiga wao, kwa vile sherekea mazazi ya Isa, na Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upi ni bora? Bora ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini na sisi tusisherekee? Wakasherekea bila kuangalia kwa ile jambo limefundishwa au haliko, hawakutaka kujua, wao wakasherekea. Qurun, makarne mingi yamepita, Waislamu hawajui kitu kinachoitwa maulidi, si masahaba, si tabi'un, si atba'u tabi'in, wala si a'immatul huda ka Abi Hanifata wa Malik والشافعي وأحمد بن حنبل الشيباني رحمة الله على الجميع. Na wengineo katika maimamu wengine, Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, Al-Layth ibn Sa'ad na wengineo, Sa'id ibn Musayyib na wengineo, Al-Hasan al-Basri, Al-Imam al-Auza'i na wengineo katika aimma wakubwa hawalijui jambo hilo. Al-Imam Muhammad bin Sirin na wengineo katika wanachuoni wakubwa rahmatullahi ala al-jamii. Wakaja hawa mashia wakaanzisha jambo hili. Kadhalika Mayahudi nao wanasherehekea, wanasherehekea ikifika wakati wanasherehekea maidi yao na wao. Lakini Uislamu hauna isipokuwa idi ngapi? Idi mbili, Eidul Adha na Eidul Fitr bas. Kadhalika na Eidul Usbu', idi ya wiki ambayo ni Yaumul Jumu'ah bas. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, yattadhihu, linakaa wazi, likulli man, kwa kila ambaye, man lahu adna basiratin, yule ambaye ana ufahamu mdogo sana kabisa. Basira, kwa sababu basira ni a'la darajati al-ilm. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kwa hiyo ina maana kwa yule mwenye elimu ndogo anafahamu, wa raghbatin, na mwenye mapenzi, fil haqi, katika haqi, wa insafin fi talabihi, na yule mwenye insaf, mwenye uadilifu, fi talabihi, katika kuitafuta hiyo haki, anajua anna alihtifala, kwa hakika kusherehekea bil mawalid, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa min dini alislam, si katika dini ya Uislamu, bal huwa min albid'i almuhdathat, bali hayo ni katika mambo yaliyozuliwa, allati ambayo amara Allah subhanahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, Ameamrisha mambo hayo Allah subhanahu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bitarkiha, kuyaacha mambo hayo, ameamrisha wayaache mambo hayo. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Kwa Allah anaamrisha watu wafuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akitahadharisha kuhusiana na bid'a, iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Abghadu al-umur ila Allah, mambo yenye kuchukizwa zaidi mbele ya Allah nini? Albid'a, ni uzushi, kama hadithi ilivyokuja. Kwa tukatahadharishwa na tukaamrishwa bitarki ya kuacha kwake, walhadhari minha, na kutahadhari na mambo hayo. Wala yanbaghi lilaqil, wala haitakikani kwa mtu mwenye akili timamu, almuslimu alaqil, mwenye akili timamu, an yaghtarra, kughurika, bikathrati, kwa wingi, bikathratin, kwa wingi, man yafaluhu, wale ambao wenye kuyafanya hayo maulidi, minan nas, katika watu, fi sairi alaqtar, katika nchi nyingine. Mbona watu wengi wanafanya maulidi? Si hoja, bali wingi umesemwa vibaya katika Qur'an, walakinna akthara an-nas la ya'lamun la yafqahun. Sawa, na uchache ndio umesemwa vizuri katika Qur'an, wa qalila min ibadiya shakur wama amana ma'ahu illa qalilun. Sawa, qalilan ma tadhakkarun, uchache ndio wenye kusifiwa katika Qur'an na wingi ndio wenye kusimangwa katika Qur'an. Kwa wingi si dalili ya haki. Wingi si dalili ya haki. Unaweza kuwa wingi lakini mkawa katika batil. Ndio akasema Ibn Mas'ud, aljamaa ambayo ni haki, jamaa ma wafaqa alhaqa, jamaa ni ile ambayo yenye kuafikiana na haki. Walau kunta wahdaka, hata kama katika mji huo uko peke yako, basi wewe ni jamaa, uko katika haki. Haiangalii wingi, na lao ilikuwa haki inaangaliwa kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi, atakuja nabii siku ya Kiyama, yuko yeye wa rajulan, na watu wawili tu. Kwa hiyo huyu nabii alikuwa akilingania batil. Kadhalika huyu ana afadhali, atakuja nabii walaysa ma'ahu ahadun, hana yoyote aliye naye, yuko peke yake. Kadhalika Nabiullahi Nuh, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, alikaa miaka 1000 kasoro 50. Miaka mingapi? 950. Na hiyo sana wanachuoni wa tafsiri, 950 ni miaka ya da'wa tu, achana na miaka kabla ya kupewa utume na miaka alioishi baada tufan, baada ya kushakuharikishwa. Miaka yote alingania, wama amana ma'ahu illa qalilun. Na ilikuwa daa yake nini? Tauhid. Ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, bas tauhidi tu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llah wajtanibu at-taghut. Miaka yote Nabiullahi Nuh alayhi salam, imamu almuwahhidin, akilingania katika nini? Tauhid. Lakini hakupata isipokuwa wachache. Sasa je, Nabiullahi Nuh ilikuwa katika batil? Hapana, la hasha, kalla wa hasha, sio kweli. Lakini haki haiangaliwi kwa watu wengi, haki inaangaliwa kwa dalili. Sawa, ndio asema mmoja katika salaf, naduru ma'a dalil haithu dar, tunazunguka na dalili popote itakapozunguka. Sawa, wala sisi hatuangalii kauli za watu. Umefahamu? Kwa haki haiangaliwi kwa wingi. Kwa shekhe anasema usighurike kwa wingi wa watu wanaofanya maulidi, fa innal haqqa, kwa sababu haki la yu'rafu bikathrati alfa'ilina, haifahamikiwi haki kwa kuangalia na kujua watu wanaofanya sana. La yu'rafu, haifahamikiwi haki bikathrati alfa'ilin, kwa watu kufanya sana. La, anasema mmoja katika wasemaji I'rif alhaqa ta'rifi au ta'rifu ahlahu, ijue haki utawajua watu wa haki. Kwanza soma ijue haki, kisha utajua watu wa haki. Alhaqu la yu'rafu birrijal, haki haifahamikiwi kwa watu kama watu fulani wako katika haki. La, soma ile kwanza haki. Umefahamu? Istadil thumma i'taqid, ndio msingi wa ahli sunna. Tafuta dalili kisha ndio itakidi.